Hamna mchezo mgumu kati ya michezo migumu ambayo Yanga wamekutana nayo yani katika msimu kama mchezo huu dhidi ya MC Alger. Yani huu ni mchezo mgumu. Licha ya kusimamia pointi ya Yanga lazima watashinda kutokana na wako nyumbani,
Advantage ya wao kuwepo nyumbani.
Wako nyumbani, wana mashabiki, wana support zote kutoka kwa upande wa nchi. Lakini huu ni mchezo mgumu kwa sababu wanacheza na timu ambayo sifa yake kubwa katika michuano hii mikubwa ya klabu bingwa ni kupoteza muda. Yaani ukifuatilia timu kutoka ukanda wa kaskazini
huko Arabu,
upande huo wa Arabu, wana uwezo mkubwa sana wa kupoteza muda.
Na katika mchezo ni kama Hilal, MC Alger anakuja anaongoza 1-0.
Kwa sababu hata akipata sare
Akipata sare
Sare yoyote Yanga Afrika ametoka nje.
Ni sawa sawa. Ndio nakwambia ni kama wanakuja wanaongoza 1-0. Kwa ndani ya dakika 90 wanatizama namna gani sasa wanalinda ushindi wao wa goli 1-0.
Yani
na usiombe wakapata goli moja.
Wakipata goli habari imeisha. Kwa sababu kwanza wanajua kucheza na mwamuzi. Yaani kwenda kumgasi,
wanajua kupeleka pressure kwenye mechi ya
nini, wapoteze muda, walale.
Hawajali.
Cha msingi ni kupata ushindi. Kwa hiyo katika angalizo ambalo Yanga wanapaswa kulifanya, MC Alger wasije wakapata uongozi wa bao kama ambavyo tuliona dhidi ya TP Mazembe. TP Mazembe walikuwa wepesi katika eneo lao la ulinzi na Yanga walikuwa bora katika eneo lao la ushambuliaji. Wote walikuwa wamezidiana katika maeneo hayo mawili. Je, MC Alger watakuwa wepesi katika eneo lao la ulinzi pindi ambapo MC Alger watapata bao la uongozi? Ni swali ambalo linaweza likawa gumu, kwa sababu ukitazama hata takwimu za MC Alger katika michezo mitano ambao wamecheza wako vizuri sana ujue. Yaani hawajafungwa pia magoli mengi na kuna baadhi ya michezo pia hawajapoteza. Kwa hiyo mazingira ya MC Alger kuwa bora uwanjani ni hapo wazi. Cha msingi ni Yanga wasiruhusu wavu wao kuguswa mapema kabla ya wao kufunga bao.
Dimbani. Dimbani.